Nakosaje la kusema nalo tu.
Tupe
Zuchu kajifungua ndio.
Mhm.
Mtoto wa kike tunashukuru Mungu.
Mm.
Au unasema?
Wananzengo wanasema hawajakuona
Wanazengwe ndio hawajaniona kwa nani? Kwa Zuchu ya kujitayarisha kwenda kuzaa.
kwa Zuchu, wewe inawauma, wanasema yeye, wanasema wewe uchawa gani ambao hujafika pale, maana machawa wote wanawajua.
Ndio. Mimi nitafika, sinaona hivi kishajifungua tayari.
Mm.
Nitafika. Na maana pale Machalo kwa hajatimia wote, si unajua?
Mm. Mm.
Ikiwa na mimi kwenye kundi.
Mm.
Ila tuko live kabisa kama hivyo.
Mm.
Kisha kuja mtoto, tunamshukuru Mungu.
Mm.
Tutakuwa pamoja tu.
Mm.
Nimefurahi na nimependa tu. Yale yale anarudi kama mama uli.
Mm.
Na yeye kapata mtoto alikuwa hana. Ila tu kuongea sinajua ataongea maneno mengi, tushachoka garida tu hapo. Kuongea tumeshazoea.
Mm.
Tunamshukuru Mungu.
Sasa ulimnanga Diamond ukasema ana tabia mbaya anavyomfanyia Zuchu. Ukienda kwa Zuchu utamwangalia Diamond usoni kweli?
Mi watu walisema, nilisema uono wa watu.
Mm.
Watu wamesema sio mimi.
Wewe ndio
Mimi si niliongea, lakini watu ndio waliongea.
Mm.
Unaona hapa nilisemaje?
Mm.
Watu walisema.
Mm.
Yaani watu mimi niwasikia, mimi sijua Mbeya.
Mm.
Watu niwasikia alisema Zuchu anakaa na Diamond. Amemuoa Diamond.
Yeye ulisema watu walisema.
Diamond huyo, mtu wa watu huyo. Yaani mtu ana wake. Kwa hiyo sasa na kilichotokea hicho ndio watu wamepita wewe. So walisema.
Mm. Mm.
Walisema sio mimi. Mimi nimesimulia kama story tu.
Mhm.
Na nakwenda bwana wewe, sehemu natunga umbea na naenda huko.
Mm.
Majizi madata.
Unatunga umewa unasema
Unatunga umbea tu, unafanya umbea hiyo nyumba, afu jioni unaingia humo. Alafu kama sio wewe.
una eh,
Wenyewe hadi wanakuangalia na kuacha tu. Maana ashakuona wage wage.
mm. Kutunga umetunga. Hasa maisha kuna watu wanasema Zuchu hakuwa na amani wakati ile Diamond ameenda kwao. Mwijaku akasema kwa nini Zuchu kamfungulia Diamond geti aingie pale kwenye biashara yake. Lakini Zuchu anaonekana kama hakuwa na amani. Watu wanasema Zuchu amemchoka Diamond, wanasemaje?
Maskini. Wamesema watu. Ndio narudia yale alikusema watu kawaida tu daeni.
Mm,
Watu wataongea hadi siku ya mwisho.
mm,
Maana kazi yao ndio hiyo. Wengine unajua mjini hawana kazi.
mm,
Wamekaa kazi yao Mbeya. Likisemwa neno amelidaka, wanazusha hao.
mm.
Yaani kamfungulia kwa maana anaonekana Diamond akai humo. Kwa mtu tena asitembee. Mimi nachoka tena.
Tena kwenye hiyo baby shower wanasema hakualikwa.
Sasa nataka mageti ndio. Nishakuelewa.
Mm.
Kwani pale ilikuwa ni kwa Diamond ni kwa Zuchu?
Kwa Zuchu.
Ni kwa Zuchu pale.
Mm.
Kwani watu wakai pamoja?
Kwa nini walifungua geti eti?
Kwa hiyo ndio maana nasema mtu tena asiende sehemu.
Eh, asifungue geti.
Sawa kuna mfanyakazi atanunua kibiriti ataleta na nini na nini na nini.
Mm, mm, mm.
Lakini tena utoki nje. Ukiuliza tena
Asifunguliwe geti Diamond kwa sababu ana tabia mbaya. Watu walikuwa wanasema Mwijaku amelia kweli, Zuchu umenizalilisha. Kwa nini umefungua geti?
Jamaa mimi nasema ndio yale yale.
Mm.
Hata kama angesema Diamond awepo umo umo watu wankutie umo umo, wangesema kwa nini kaingia tangu asubuhi.
Mm.
Hawaishiwagi maneno.
Eh.
Hawaishiwagi. Daima wewe kwako na baadaye unafungua mlango na nikuta mimi nipo huko. Mlango ni unifungue mama Shea.
Na. Mm. Watu wangekuta Diamond wangesema kwa nini aliwahi tangu asubuhi.
Alafu mimi unanikuta huko. Kwa nini aliwahi kuja mapema?
Mm.
Sasa kila kitu tunachokifanya watu wanakifuatilia.
Mm.
Ndio mastaa washukuru tu hivyo. Yaani wajishukuru kwa maana ndio mastaa. Utaongea lolote, kiota kipele kwa nini kimeota kipele? Yeye ana vipele vimemjaa vichunusi.
Mm. Mm.
Mwenzie kumuota ni neno.
Mm.
Wanyamaze tu kimya bwana.
Mm.
Wanaweza kuyajibu atayajibu, akiyachoka achane nayo.
Mm.
Waje kuongea ndo kazi yao.
Lakini kama ni kweli kwamba Zuchu hana raha na huyu baba mtoto wake, maana hajamuita mume wake kwenye maongezi hayo yote, amesema baba mtoto. Wewe unasemaje?
Ndiyo maskini.
Mwambia nini?
Yaani kwamba kama ana upendo.
Na kusema mume wangu. Mm.
Kumuita mume wangu, tumezoea kumsikia mume wangu, mume wangu.
Kizungu tu siku hizi wengine.
Ghafla ghafla hivi.
Wengine baba mtu tu hata kama hajazaa naye. Mume wangu hata hajamuoa. Kwa mwenye alipenda aite hivyo tu.
Tupo wengi tunasema mume wangu na hatujaolewa.
Mjini ndoa zenyewe ni chache sana. Lakini kila mtu kishajiozesha kimjini.
Mm. Lakini pia maisha watu wanasema familia ya Diamond ni kama wamemtenga Zuchu, tunajua hata kwenye baby shower hawakwenda.
Kwani pale hawakuja? Mbona hilo sasa neno na hapa watu wa kuongea unasema ndio tunarudi yale yale watu wataongea tu kwamba hampendi.
Mm. Mm.
Sasa nao kwa nini hajaja?
Hata mmoja.
Sasa hiyo si ishara kuonekana kwamba humpendi
Mm. Kaenda tu kaka yake mmoja tu, Ricardo Momo, lakini mama yake hajaenda, wifi mtu hajaenda.
kaka Diamond.
Mm.
Huo mtihani kidogo.
Mm.
Hapo anaonekana kwamba wana hii.
Mm.
Twende mbele kurudi nyuma. Wanaonekana, sijasema mimi lakini.
Sasa mama nani?
Anasema nani?
Maana unajua mimi kwenye shughuli mimi sikwenda.
Mm. Ndio nakwambia mimi hawajaenda.
Ndio, sikwenda afu nimekuja kuona wale watu sijawaona.
Watu wamewatukana. Mm. Watu wamewasema kwamba wana roho mbaya.
Wewe unavyoona daima mtu wako ukifanya kitu kwa nini asiwepo?
Mama mkwe wangu mimi najifungua nafanya baby shower asiwepo, kuna kitu.
Inabidi awepo.
Eh, kuna kitu.
Kiko kitu ndio watu wanapala kuongea pamoja na mimi mwenyewe bwana nishachoka bwana.
Mm.
Na wewe mwenyewe
Nishajiunga tena. Sasa kwa nini hawajaja?
Eh, eh. Mhm.
Dada mtu mama mtu kwa nini asiwepo?
Kuna watu wanasema wewe roho yako inafanana na Madangote.
Mimi roho yangu mbaya. Mimi siko hata hivyo, sina hata roho mbaya. Sina roho mbaya.
Kwa Madangote wanasema Mashia
Kwani wanamwambia wanamwambia mama Dangote na roho mbaya?
wanasema na wewe roho yako ya Madangote.
Mimi sina hiyo roho mbaya mimi.
Mm.
Sina, mimi tu nina imani na nina upendo, sina kitu tu.
Mm.
Lakini ningepona na nini ningegawa hata roba la unga kila siku kila mtu mmoja dunia nzima.
Mm. Wale waondoke.
Wale waondoke. Nasema alichokifanya kama wajaja wanawapa watu hata kama hamna, yani kwamba hajagombana na hamna shida, kwa sababu si hapa ngozi nyeusi ndio tuko hivyo.
Mm. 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 Mm.
Watu wataongea tu kwamba hawa watu wana kitu na mtu hawa.
Mm.
Yaani wana kitu na Zuchu labda.
Mm. Na ndio maana
Lakini angekuwepo hata mmoja. Kaka mtu si alikuja?
wa kike hamna hata mmoja. Kwa nini?
Ehe, mama na dada.
Mm.
Angekuja hata mtu mmoja.
Hawajaja.
At least hata mmoja mtu akimuona hapa hamna kitu, lakini kaja mmoja. Lakini hivyo wajaji amekosea.
Mm.
Lakini tuombee dua. Labda kwenye mbele hapo anaweza akaja.
Wakaja kwenye nini?
Si bado kuna mambo mengine mbele huko yatafanyika.
Mm.
Akizaliwa mtoto siku na 40, kuna 40, kuna 80.
Mm. Mm.
Watakuja tuseme inshallah.
Watu wanasema Zuchu na Diamond walifunga ndoa. Bibi ikasemaje? Nani alishuhudia ndoa ya Diamond na Zuchu?
Na hakuna ushuhudia.
Mm.
Maana tumeona mtandaoni tu
Mm. Anasema aliona hata watu nani ameshuhudia moja kwa moja ndoa ya Zuchu na Diamond.
Hajaona. Hajaona. Hatujaiona, tumeona tu mtandaoni kama mashetu alikuja kufanya dua kisomo.
Mm.
Watu wasema kaolewa kavisha shera, maana labda anatangaza shera.
Mm.
Huwezi jua.
Mm.
Maana mashera matangazo sasa yanafanyika hadi nyumbani.
Mm.
Sasa tafanyaje? Lakini ndio hivyo mjini kila mtu kaolewa tu.
Mm.
Usinamuita mume wangu hata kama hajaolewa.
Kutwa mume wangu.
Kutwa mume wangu, kienda chooni mume wangu, kirudi mume wangu. Akikaa kilala namwamsha mume wangu.
Mm. Eh,
Basi akiota ndoto mume wangu.
na kwenye shughuli pia mume wangu.
Mume wangu basi. Sasa watu wameshangaa kuona mbona namuita baba mtoto eh?
Mm. Mm.
Yaani hapo.
Unaona kwamba anamuita baba mtoto wakati watu wanasema ni mume wake, bibi akasema mm.
Basi inawezekana hajaolewa. Tumuozeshe sisi basi kama ana serikali.
Wote sawa wake.
tumuozeshe nani sasa?
Tumuozeshe sisi, mimi na nyinyi.
Mweusi Zuchu.
Tumuozeshe Zuchu kwa nani?
Kwa huyo huyo mmewe, tuseme mume wake kama tumuozesha sisi. Tumuozeshe kwa nani?
Mm.
Na Zuchu keshafika kwa Diamond, kuna mwingine?
Mm. Na watu wanasema sasa hivi Diamond ndio king'ang'a, maana alienda kwenye bibi shower Zuchu akawa anajiweza sana.
Asimlisema kakosea pale kafeli.
Eh, alivyowahi.
Sasa ndio maana akajirudisha.
Mm.
Mmesema kakosea, sio nyinyi wananchi.
Mm.
Nanyi mnakuwa binabi.
Wamesema amefika pale, kwa hiyo afunguliwa geti.
Sigara kali na mnawaka huku na huku.
Eh.
Kasema aende afunguliwe geti, kwa nini kafunguliwa geti?
Mm.
Angekutwa huko huko, kwa nini alifika tangu asubuhi?
Mm.
Ha? Kwa nini kanitayarishia chai?
Asingekuja.
Asingekuja muona ajaje?
Mm.
Tulisema sisi.
Mm.
Ah, jamani hapana, ngozi sisi. Maana najiita ngozi sisi.
Wanawazeni.
Ngozi hii ina mambo sana.
Mm.
Mimi nimesema lolote na liwe.
Mm.
Kugombana ipo, nikwambie vikombe vyenyewe vinagongana.
Mm.
Unagombana na babako mzazi?
Mhm.
Sababu sasa mtu hajazaliwa naye.
Mm.
Kawaida tu. Huwezi kukaa bila kugombana na mwenzio.
Mm.
Ashukuru tu Mungu ndo ndoa.
Mm.
Ndo ndoa, ndoa ina masaibu.
Watu wanasema Diamond hana breki.
Do, mtihani kidogo. Bado naye kijana yule.
Mm.
Bado kijana Diamond.
Mm.
Ataacha. Ataacha na kwani ana miaka mingapi? 18?
Diamond ana miaka mingapi?
Ndio nauliza nyinyi 18, naona sura yake kama kitoto.
Ana miaka 17.
Kweli?
Mm.
Sasa bado mdogo, atakuwa akiacha.
Anaweza akawa anafika 36.
Basi akikuwa ataacha.
Atakuwa tena lini?
Sasa na sita tena kumbe mzee.
Mm.
Makubwa. Unajua ananigongesha.
Wanasema 36 ndio huyu.
Maana mimi ninavyomuona kama miaka 16 au 5.
Mm.
Nilihisi kabisa kwanza bado yuko sekondari.
Diamond anafanya mziki huku anaenda sekondari.
Amekuwa dogo pati.
Tumsamee bure bwana, amsamee bure Zuchu, au unasemaje? Amsamee tu, atabadilika. Mimi si nimesema mtandaoni.
Atabadilika tu yule siku hadi siku.
Mm.
Simuona mwenyewe kasema tu, ndo changamoto. Yule bado binadamu, bado mdogo.
Mm.
Miaka 30 na kitu sio kweli. Yanaweza kuwa miaka 30 na kitu na kichwani kukaa mtihani kidogo.
Mm. Mm.
Wewe umeona anavyorukaruka kwenye muziki kama Mama Shea.
Mm.
Bado hajakuwa yule.
Mm.
Akikuwa atatulia.
Ana watoto wanne hajakufa bado Masai.
Wanne wa nane nimesikia.
Wanne.
Na wale wa Mbagala.
Hana watoto bado.
Zuchu wewe.
Ajifanye.
Pate pressure bwana, hata watoto Mbagala.
Tuambie.
Hao hao watatu si wanne.
Mbona mbona kesho utoe ushahidi kwamba
Ha, nachoka mahakamani. Mama Shea alisema na Mbagala wanne. Ah, ka Diamond hata Mbagala yenyewe hajaja.
eh, mm, atakwambia nionyeshe.
Alikuja miaka hiyo, alikuja miaka hiyo da live watatu wenyewe hajakuwa wakubwa kuzaa nao.
Mm. Si? Mtoto anakwambia
Kwa Mbagala kulikuwa kuna watoto watupu kipindi anakuja Dar es.
Watoto watupu na wazee. Alikujaga da live na ndege dakika 2 naenda mimi hayupo yule. Kama kayuka na upepo.
mm,
Jamani mimi nashukuru sana kuzaa si ndio kuzaa wanaita eh?
mm.
Zuchu kujifungua, Mungu amjalie amkuzie mtoto wake, apate afya nzuri, apungue sasa, anachusha mwili. Mashavu yamejaa kana puliza moto Zuchu. Apungue kidogo.
Sasa ujauzito.
Ndio umempenda.
Haya, watu wanamsema Mama Oli, wanasema Mama Oli ametoka kwenye uzazi anacheza singeli.
Muona.
Anti Oli wanasemaje?
Ndio. Ndio mazoezi ili apate kunyonya vizuri maziwa yajae.
Wanasema uzazi. Watu wanapinga, wanasema Mama Oli na Zuchu, Mama Oli hajavimba macho, mashavu.
Msikize mwingine mwili wake, si ndio hivyo? Tuseme sio ujauzito ulimpenda.
Mm, mm, mm,
Kweli mama yule hajanenepa vile. Hakunenepa vile. Afu kukaa pamoja, si unajua kujifungua.
mm,
Ukibeba kuanzia huo ujauzito na alikaa sana chini.
mm,
Kula kulala kula kulala ndio maana amenenepa. Ila atapungua sasa kidogo.
mm, mm, mm.
Mtoto kumbembeleza, si unajua? Kumbembeleza mtoto.
Usiku mzima anasumbua.
Hata hiyo mchana kwa sababu sijazoea ndio kwanza.
Mm,
Mtoto mwingine alii.
mm,
Hiyo hiyo mchana tu kumbembeleza unaanza mwili kupungua.
mm.
Ndio hivyo.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.